Dada, mambo vipi?
Oh, mama.
Shwari. Dada, labda naona uko maeneo ya kazi, si ndio? Sijajua labda hii kazi unaoifanya labda unaweza kutuambia ni kazi gani?
Mi najiuza.
Asante. Usishangae na usishtuke kwa sababu hii kauli ambayo ameizungumza kaongea ukweli. Aziza, unaweza kutuambia ukweli eneo unafanya nini wewe?
Najiuza.
Unajiuza. Yaani unajiuza, tuweke vizuri.
Najiuza, yani niko hapa, mwanamume akija akiwa na shida zake ananichukua, tunaenda tunamalizana hivyo.
Okay. Labda dada, unaweza kutuambia kwa nini umeingia kwenye hii kazi ya kujiuza?
Sasa mpaka niweze kukuambia ni kwa nini nimeingia.
Inaweza ikatusaidia kwa mtu mwingine ambaye anaweza kana anatazama haelewi labda.
Labda niongee kwa kifupi.
Ndio.
Mi nilitokea mkoani Singida.
Ndio.
Huku nilikuja kutafuta kazi.
Ndio.
Baada ya kuja kutafuta kazi, baadaye nikapata kazi ya mantilia.
Ndio.
Nilivyofanya kazi ya mantilia, yule bosi akawa anatunyanyasa, yani hatupi mshahara. Mshahara wetu ulikuwa ni kukaa bure kwa sababu tulikuwa hatuna pa kukaa, tunaishi nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa siku tukifanya kazi anatulipa shilingi 2000 au asitulipe kabisa.
Aziza, unaweza kutuambia umri wako na miaka mingapi?
Na miaka 22.
Unajua Aziza, kwa umri wako inawezekana ulikuwa unasoma labda uko chuo.
Sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa ni kwamba labda ingekuwa kama ndio upo chuo labda ndo unamalizia au na nini, lakini upo unafanya hii kazi umesema mwenyewe ya kujiuza. Unaweza kutuambia kwa nini umeingia kwenye hii kazi? Umeshindwa kufanya kazi nyingine yoyote?
Mimi sijui bwana.
Eh?
Mimi sijui.
Ujue nini?
Sijui, ila ndio tayari imeshatokea na ndio nafanya kazi hii.
Ya kujiuza.
Yeah.
Unaipenda sana hii kazi?
Siwezi kukwambia naipenda. Kwa sababu najua mwenyewe ni kazi ambayo inahatarisha maisha yangu, najua.
Okay, sasa unasema inahatarisha maisha yako. Kwa nini unafanya?
Nafanya kwa sababu naishi, hii ndio kazi ambayo inanifanya mimi naishi, nakula, nasaidia wadogo zangu.
Wadogo zako unasema unawasaidia, wanajua unafanya kazi? Siku nzima umefanya naye kazi anakupa 2000.
Siku nzima nilifanya naye kazi.
Ndio.
Baadaye mimi nikaona nikitoka kazini napita pita kwenye mabaa nini kutafuta kazi nini. Baadaye ndo nikaingia kwenye kazi hii.
Okay, asante dadangu. Ni maana kwamba ulishindwa kutafuta kazi nyingine yoyote ambayo inaweza ikakuingizia pesa ambayo kama ufanye.
Nilikutana na rafiki yangu anafanya kazi hii. Kwa hiyo ndo akaniingiza kwenye kazi hii, nilipoona napata hela, napata kipato, najimudu mahitaji yangu, nikaona niendelee nayo lakini sitofanya kwa muda.
Hawajui.
Hawajui. Kwa nini usitafute kazi nyingine ambayo inaweza ikakusaidia wewe, au hata ukienda sehemu ambia bwana niko kwenye kufanya kazi sehemu fulani, ikawa uko huru kuliko unafanya kazi kama hii ambayo unasema huwezi kumwambia hata mdogo wako.
Sijasoma mimi nitafanya kazi gani? Sana sana tunaenda kufanya kazi ya baa.
Ya ba. Kuna kazi zingine zipo nyingi. Unaweza ukawa unauza genge, unafanya shughuli nyingine. Sio kwamba eti wote ambao wamesoma ndo wanafanya biashara.
Hapana.
Eh? Hapana. Unaweza kutuambia kwa mara ya kwanza ulivyoanza hii kazi ilikuwaje? Yaani ile unaanza sasa afu ndo unakutana na watu wengine ndo yani mfahamu kabisa tofauti na mpenzi wako.
Ilikuwa ni kazi, yani ilikuwa ni kazi sana. Yani ilikuwa ni kazi, nilikuwa siwezi.
Kwa uwezi kabisa.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Una muda gani na hii kazi?
Ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Hebu tuambie vizuri. Umetengeneza shilingi ngapi? Miaka hiyo mitatu yote ya Aziza. Wewe utakuwa na hela nyingi sana.
Wewe bwana, acha mambo yako.
Tuambie Aziza, ndio maana tuko hapa tunataka tuambie vizuri.
Sasa mimi kwa nini nikwambie kwamba nimetengeneza shilingi ngapi? Kwa nini nikwambie?
Labda kama mtu mwingine anasikia anasema hii basi na mimi nifanye. Maana mwenyewe umesema uipendi. Unafanya kwa sababu tu labda unahitaji hela. Alafu unasema bado umekaa miaka mitatu huko hapo. Eh? Labda nikuulize swali hili Aziza. Mtu akija unamchajisha shilingi ngapi?
Inategemea anataka short time au kulala.
Short time.
Short time. Unaweza kaambia 30,000.
Short time.
Mwingine anakuambia mimi sina 30,000, na 20,000 au na 15,000 au na 10,000, hivyo.
Unaenda.
Naenda.
Na kwa siku unaweza ukalala na wanawake ukafanya mapenzi na wanaume wangapi?
Wewe Bana, mimi sijui.
Usipo kazini Aziza. Na una experience miaka 3, yaani uzoefu mkubwa sana Aziza tunasema. Kwa hiyo watu
Nipo kazini kweli, lakini sijui, yani naweza kusema mimi huwaga sikumbukagi kama nimelala na wanaume wangapi.
Pole sana dadangu, inawezekana unaongea kabisa kwa huzuni. Unaweza ukatuambia labda hii kazi una muda gani nao toka umeanza?
Na miaka 3.
Una miaka 3.
3.
3. Na mategemeo yako wewe kwamba labda unataka ufanye kazi kwa muda gani?
Yaani mwaka huu ukisha basi na nimemaliza. Nitakuwa nishapata kile ninachokihitaji, kama ni mtaji nitakuwa nishapata.
Lengo haswa ni nini la kufanya hii kazi ili ufanye nini baadaye?
Ili nifanye biashara yangu basi hicho tu.
Biashara kama ipi labda?
Biashara nyingi tu, yani nimeplan kufungua duka.
Kuna mtu anaweza kana kusikiliza sasa hivi akakuonea huruma kwa kile unachokifanya akasema, huyu dada mimi inabidi nimtafute, kama anahitaji kufanya biashara nimwezeshe afanye biashara. Kwa hiyo ukifunguka vizuri inaweza kuwa msaada kwako pia. Ukatuambia labda ni biashara gani, labda mtaji kiasi gani ambao unatafuta muda wote ndani ya miaka 3 bado hujapata hiyo nani yako mtaji
Yeah. Yaani mtaji wangu nautafuta mimi ni milioni 3.
milioni 3. Toka umeanza kufanya haujafikia hiyo milioni 3.
Nishaifikia sana tu, ila kwa sasa hivi nimeamua kupumzika kuachana na hii biashara sababu nimeshachoka.
Ukumbukaje?
Sikumbukagi. Kwa hiyo mimi najiuza yani itokee yoyote ile, ila yani mpaka niseme asubuhi inafika.
Kwa siku labda
Unajua hapa nimefunga kazi naondoka nyumbani. Ila kama ni usiku mimi huwaga kwanza huwaga sihesabu nimeenda na wanaume wangapi.
Okay, labda kwa siku.
Ila ninachohesabu nimepata hela shilingi ngapi.
Labda okay. Sasa hapo nataka nikuulize kwamba kwa siku labda unaweza kufunga shilingi ngapi? Kwa siku unaweza kufunga mahesabu yako kwa shilingi ngapi? Yaani unaondoka, naenda nyumbani, unaweza ukatoka na shilingi ngapi labda?
Siwezi kwambia nimepata shilingi ngapi au huwaga naondoka na shilingi ngapi, kwani nikwambie?
Aziza,
Ila huwaga naondoka na hela ambayo yani inanifanya mimi nawasaidia ndugu zangu kama hivyo nilivyokuambia, mimi mwenyewe nafanya mambo yangu, nalipa kodi, nafanya nini hivyo.
kama shilingi ngapi labda? Unajua mimi mshahara wangu ambao ninalipa labda sehemu ambayo nikiwa nafanya kazi, naweza kusema labda au zidi, yani inaweza kuwa 230,000, 300,000, yani hiyo ndio unayoipata. Kwa hiyo hapo mtu ajue. Unaweza kutuambia ni kama kiasi gani, ili kukadiria, yani sitaki kusema shilingi ngapi, ila tuambie ni naweza nikapata kiasi fulani, haizidi kiasi fulani, unaweza kutuambia hivyo hivyo.
Inategemea na siku, labda nikwambie. Umeshaona? Kwa siku kama hivi leo Ijumaa.
Ndio.
Sababu leo Ijumaa naweza nikakwambia sijui ni weekend. Kwa watu wanakuwepo kwa unapata hela. Nimeshangaa siwezi kuambia ni shilingi ngapi, ila anapata hela. Unajua tu kwamba anapata hela. Kama hivi leo Ijumaa, kesho Jumamosi. Ila Jumatatu, sijui Jumaa, kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano inakuwa tu kawaida. Unaweza kupata tu hela kula labda.
Kawaida. Ukapata labda 100,000 hivi, 80,000, ambayo ndio hiyo hela ya kula at least, si ndio?
Hiyo bahati yako, kwa lakini Jumatatu inakuwaga Jumatatu, Jumanne.
Ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukatoka labda na 30,000 au 40,000.
Unaweza ukashangaa usipate kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukashangaa umekuja
Kwa siku ambayo kama Ijumaa labda na mpaka Jumapili unaweza kuondoka labda na 70, 80, laki
hata na zaidi unaweza kupata.
hata na zaidi. Kwa hapo ushangaa au umelala na wanaume hapa hata zaidi ya 10, 10 na kitu.
Hamna, unaweza ukapata hata mmoja tu ukashangaa anakupa
Hiyo laki.
tena hata zaidi.
Basi huyo unalala naye sasa, si ndio maana
Unaweza ukalala naye, anaweza tu cash time, afa akakwambia nenda.
nenda. Okay, asante Aziza. Okay, asante. Unaweza ukatuambia labda kwa siku unaweza ukafanya unaweza ukaingiza shilingi ngapi labda?
Laki.
Kwa siku unatengeneza laki. Hapo umelala na wanaume wangapi labda?
Wawili watatu.
Wawili watatu unaweza kukupa laki. Kwa mtu mmoja unakutana naye na labda shilingi ngapi labda?
50,000, mwingine laki, mwingine 60 kufuatana.
Kweli eh? Alafu swali lingine naweza nikakuuliza Aziza, ambalo labda kwa mtu mwingine anaweza kumsaidia hata yeye ambaye yupo huko nyumbani, kwamba labda wewe unachukuliaje kazi?
Kwa mimi
Yaani wewe kama wewe unaichukuliaje?
naweza nikwambia naichukua ni kazi ambayo ni ngumu, umeelewa? Ni ngumu tena sana.
Tuambie hapo ugumu wake ni nini Aziza?
Ugumu wa hii kazi unakuja pale unapokutana na mapolisi.
Mapolisi.
Hapo ndo utaona ugumu wa hii kazi. Au pale ambapo umepatana na mtu labda kiasi fulani, afu ukashangaa umeenda naye asikupe hela yako.
Short time au
Inaweza ikawa short time, inaweza ikawa kulala, umeshaona. Kwa unaweza ukawa umekubaliana naye unaenda naye afu unashangaa anaenda kufanya anavyotaka yeye.
Kufanya anavyotaka yeye, yani vipi unamaanisha?
Kama hivyo labda
Kubadilisha njia au anataka tigo au
anaweza akafanya hivyo au anaweza akakufanyia bila kondomu, umeshanielewa? Afu labda afu uko huko mbali, labda alikuwa yuko na wenzake, umeshaona?
na wewe unafanya?
Akakufanyia hivyo afu akakufukuza au akakupiga au akakunyang'anya hata hela ambazo ulikuwa nazo, simu nini.
Au yote umeongea, umekutana nao labda jambo moja katika hayo umeongea, kunyang'anywa simu au kufanyiwa na watu zaidi ya mmoja wakati umekubaliana na mmoja, au kufanyiwa nyuma
Mimi nishawahi kufanyiwa hivyo.
na watu wangapi
Mmoja tu.
alikufanyia nyuma? Yaani na umewahi kukutana na watu zaidi ya mmoja wakufanya kawaida ni na ulikuwa umepatana na mmoja?
Hapana, hiyo mimi sija, ila nishaona kwa marafiki zangu ishatokea.
Imewatokea. Umewahi kunyang'anywa simu?
Nishakunyang'anywa simu na hela zangu kwenye Tigo Pesa, nikamwambia taja namba ya siri. Hivyo akachukua.
Anakulazimisha ili achukue tu hiyo hela.
Anakutolea panga, ni kwamba mimi nakuua hivi na hivi na hivi. Kwa toa simu, weka pochi hapo, taja namba ya siri hivyo.
Na ikitokea hivyo hiyo hali, wewe labda unachukuaga hatua gani?
Yaani kwa hapo huwezi kusema utaenda polisi, utaenda polisi utaenda kumshtaki unamjua, haumjui.
Na hapo hapo ndo nitaka nirudi kwenye swali hapo hapo kwamba basi asante sana dadangu, na unaweza ukatuambia labda ugumu wa kazi unaoifanya
Ugumu upo, changamoto kibao.
kama ipi yani?
Unaweza ukakutana na jambazi akakuibia, mwingine akakuibia madawa ya kulevya, ukazima, akakuibia kila kitu akaondoka nacho.
Katika hao uliowasema, umewahi kukutana na jambo moja katika hao uliowazungumza wewe?
Ni yeye niwe kutana nao nikawekewa madawa, nikaibiwa simu, hela, pochi, kila kitu.
Lakini bado haukukata tamaa kwamba niache, ukaendelea kufanya kazi yako.
Ya, nikaendelea kufanya. Sasa nitafanyaje? Ndo kazi. Kwa hiyo yani ni kama changamoto kwenye kazi.
Hauogopi kwamba kuna ukimwi?
Napima kila siku, bahati nzuri ukimwi sina.
Vipi kuhusu labda kama kwamba ukiwa na mtu ndani labda au mnafanya mapenzi, haijawahi kutokea kwamba ikatokea mpasuko wote wa labda mpira ukapasuka, afu
Inatokea mara moja moja.
hauhofii chochote, hofii mimba wala ukimwi?
Nahofia, hamna binadamu asihofia. Nahofia, mimi si binadamu bwana.
Unachukua tahadhari gani labda
Tahadhari ya nini?
ikitokea labda umepasuka mpira na labda na yani ikitokea mpira umepasuka, maana kuna vitu unaweza kuipata kama sio ukimwi basi mimba.
Ah, hamna, siwezi kupata mimba bwana.
Huwezi kupata mimba. Kwani mimba inapatikanaje?
Ah, sijajua, kila mtu na tarehe zake.
Dada anacheka. Bana, mimi ninavyojua mpira ukipasuka, shahawa zikimwagika humo basi.
Ah, inategemea. Kwa sababu kupata mimba ni mimi nikiamua kupata napata, nikiamua sipati sipati.
Unajikinga vipi katika mambo yote unayofanya dadangu? Yaani labda kazi hiyo unayoifanya.
Yaani kuhusu nini kujikinga labda?
Kujikinga au tahadhari, kwa sababu kuna sidhani kama unaifurahia kazi unaifanya au unaifurahia.
Ah, hapana, sifurahii. Ni matatizo tu.
Polisi wanapokuja wanakuja kufanya nini? Kuwakamata. Kwa nini wanakamata?
Polisi anatukamata anasema kwa nini tunajiuza? Wanataka tufanye biashara zingine tofauti na umalaya. Wanasema kwamba sisi ndio chanzo cha kusababisha maambukizi sijui ya virusi vya ukimwi viongezeke, wao ndio wanavyodai.
Kumbe unakiri kwamba hii kazi sio nzuri, si ndio?
Yeah, hii kazi sio nzuri. Sio nzuri.
Sio nzuri.
Kabisa, sio nzuri.
Unawashauri kama ni mdogo wako labda au dadako, unamshauri nini labda anayekuwa anatazama ile au na anasikiliza maneno yetu?
Mimi kama mdogo wangu, kama yuko shule, mimi namshauri tu akazani kusoma, aje apate kazi, sio kazi hii ya aibu kudhalilika kama hivi.
Kweli.
Kwa mimi namshauri tu yani afanye, asome, akazani kusoma.
Labda nikuulize swali ambalo nimekuuliza mwanzo. Hujawahi kutafuta kazi nyingine yoyote mbali na hii ambayo unahisi wewe ndio itakao kusaidia mpaka ujiuze ufanye mwili wako?
Sijawahi kutafuta, yaani kazi ambayo nimewahi kutafuta ni mama ntilie basi. Wakati nimefika hapa mjini sina mwelekeo. Basi hivyo.
Unahisi kazi imekusaidia kwa namna moja?
Imenisaidia. Na kiwanja.
Una kiwanja.
Yeah. Mtoto wangu anasoma, anaenda shule.
Ndio.
Mama yangu anakula vizuri. Mimi mwenyewe naishi vizuri. Kwa hiyo nahisi inanisaidia.
Unawaambiaje watu wengine kuhusu hii kazi wa
Hapo sasa siwezi kusema, kila mtu na akili yake. Lakini sio kazi nzuri.
sio?
Sio kazi nzuri, lakini kila mtu na akili yake, akiamua akitamani aje.
Sasa mbona unaifanya kama sio kazi nzuri?
Naifanya sasa jamaa inanipatia kipato, napata hela, mambo yangu yanaenda. Tofauti na mwanzo nilivyokuwa na mama ntilie.
Okay. Kwa hiyo unaifurahia hii kazi.
Ah, sifurahii, yani nimeshaichoka in short.
Ikitokea mtu anataka uache hii kazi, labda hujawahi kufikiria kuolewa?
Ah, kuolewa sio, sifikiria.
Kabisa kabisa. E bwana, dada yetu hapa hajawahi kufikiria kuolewa, yani hataki kabisa kuolewa. Sasa sijajua anataka nini.
Na hata kama ni dada yangu pia, mimi simshauri aingie sehemu kama hii kwa sababu si sehemu nzuri sana.
Sawa, Aziza, unaweza kutuambia siku yako ya kwanza ile pap. Alafu unaweza kutuambia aliyekuleta kwenye gari ulishawishika na nini, huyo mtu aliyekushawishi bwana kuna kazi hivi ni kwa kwaje, unaweza kutuambia?
Mimi siku ya kwanza nakumbuka nilikuwa nina mimba, nilikuwa nimepata mimba. Nimeshaona kwa sababu nilipata mimba. Kwa hivyo kwa nimepata ile mimba, mwanamume ambaye alikuwa amenipa ile mimba akawa ananisumbua, yani nimeshaona mara anakataa, mara hivi mara hivi, nimeshaona.
Yaani alikuwa hataki kulea kwa kifupi.
Nimeshaona. Alafu ukiangalia mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye baa, umeshaona. Sasa dakika mwisho ya bosi wangu akawa amegundua kama mimi na nini na mimba, afu kazi ikawa haifanyiki tena.
Una mimba.
Kwa hiyo bosi wangu akawa amenifukuza pale kazini.
Ndio.
Alivyonifukuza pale, kuna wadada walikuwa wanakuja pale, nilikuwa nawahudumia bia nini. Kwa hiyo wadada katika toka wamenipenda, lakini mimi nilikuwa sijui kama wao wanajiuza, umeona. Kwa hivyo walivyoona nimefukuzwa, wakanichukua. Twende kakae kwetu hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapo hujui kwamba ni kazi gani unafanya.
Sijui kabisa. Ila tunaona ni wadada wazuri, yani hivyo, yani unajua.
Ndio. Umedamsha. Hebu tuambie vizuri. Eti ikoje mazingira ya kazi labda?
Ehe. Yaani ipi? Mazingira ya kazi si yako poa.
Mazingira yako poa? Nyumbani anajua kama unafanya kazi?
Ah, hawajui kabisa.
Wakikombe unawatumia.
Kabisa nawatumia.
Wao wanachukuliaje? Yaani wewe unachukuliaje hilo swala?
Yaani nachukulia poa, si ni ukiamba na hapa. Shida nini?
Kwamba mazingira unayoteseka huku na nini, basi mradi tu
Yaani mradi tu nimepata hela basi, kuteseka kupo, maisha ni changamoto. Hamna maisha ya raha.
mshauri kama unaweza kumshauri kama mdogo wako ambaye labda ndo ambaye unaweza kumshauri nini kama ni mdogo wako labda kuhusu hii kazi, kama labda ambaye anaweza kana anatazama huko.
Unasema? Ah, namshauri yani sio kazi nzuri. Ah, lakini kila mtu na akili yake bwana. Mimi naona iko poa.
Bwana, dada yetu hapa anasema hii kazi iko poa kwake. Huu ni mtazamo wake, sijajua kwa mtazamo, lakini kwa mtu mwenye akili kama anavyosema, kama una akili nzuri utakuwa unaweza kupata kitu ambacho nini anakimaanisha huyu dada. Kwanza amesema ifurahii, anatafuta mtaji. Sasa mtaji wake, yani toka ameanza kutafuta mtaji ni miaka zaidi ya 3 sasa hivi. Anasema sasa hivi amechoka, anataka aache. Mtaji wake mkubwa ambao anahangaikia ni milioni 3. Kama kuna ndugu hapo, kuna mtu anataka afanye hii kazi au aachane na hii kazi, huyu dada yetu hapa anaweza akamsupport na akamsaidia. Ila swala la kuolewa hataki. Muda tuambie vizuri, kwa nini hutaki kuolewa?
Bwana sitaki kuolewa.
Kwa nini?
Yaani sipendi tu.
Kabisa kabisa. Tuambie vizuri, ilikuwa
Sipendi. Sipendi kuolewa.
Uwezo ukakikataa kitu au kipendi kitu bila sababu.
Sababu zipo.
Mimi kwa mfano nikwambia bwana, mimi sipendi kula ugali kwa sababu nikila ugali natapika.
Ah, sababu zipo za kukataa.
Hebu tuambie hizo sababu labda.
Mimi nishakutana nishaolewa na mwanaume. Nilikuwa siko kwenye hii kazi kabisa, na sijai kufikiria kuifanya.
Ndio.
Na nilivyoolewa na yule mwanaume tukakaa tukakaa, baadaye akanizalisha, hivyo nizalisha, baadaye akaanza yani kulala nje, mara arudi nyumbani, akirudi ananipiga, mara anakunywa pombe, mara niachie hela. Kwa hiyo yani mimi nikachukia mambo ya ndoa yani hivyo.
Pole sana. Ni mkoani au hapa hapa da?
Ah, ni mkoani huko Singida huko.
Okay. Labda nikuulize swali lingine dadangu. Imetokea labda ukakutana na ndugu yako ametokea nyumbani kwenu, pap, akakuta mazingira kama haya.
Ah, yani inabidi apite tu afanye yake kwa sababu hajawahi kunisaidia kunipa mtaji wala hajawahi kunisaidia kunishauri, hajawahi kunisaidia kwa chochote. Kwa hiyo mimi akipita tunasalimiana apite tu.
Wazazi wako wote wako nyumbani?
Eh, wapo.
Una kaka au dada?
Eh, wapo.
Inatokea dada yako au kaka yako anakutana naye hapa sasa.
Hamna, wapite tu. Yaani hapo hatuhusiani, hapa ni kazini.
Wewe utajisikiaje kwa hicho kitendo?
Vizuri, sina nini aibu jamani. Si nishakwambia maisha yanaenda. Mtoto wangu anasoma, mimi mwenyewe naishi. Sasa aibu gani?
Hakuna chochote utakachojisikia labda kwamba da mimi hii kazi
Ah, siwezi kujisikia vibaya.
Kwa hiyo nikaa kweli nimeenda kukaa nao. Mimi sasa najua mimi na hali yangu ya mimba afu sina hela. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa nao, wao wanatoka wanaenda hivyo, wanarudi sijui.
Haujui wanafanya nini? Wanatoka usiku wanarudi asubuhi.
Nashangaa narudi na hela hivyo, wanakunywa pombe, wanarudi wamelewa.
Ulikuwa unakumbuka labda alikuwa mtu akija anakuja na shilingi ngapi?
Hapana, siwezi, hawezi kunihesabia ila naona tu kama kibunda hivi.
Sababu ukiona sinaweza kaona hii sio chini ya 200,000 300,000.
Hapana, nilikuwa siwezi kukadiria hivyo.
Kwa
Kwa hiyo nikaa hivyo, dakika ya mwisho kuna siku nakumbuka saa ndio nikawa sina hela kabisa, afu wale nahisi wakawa wameshachoka kunilisha, umeona?
wakati huo bado na mimba.
Bado nina mimba hapo. Wakaniambia Twende leo tukatembee. Unaona?
Una mimba miezi mingapi?
4. Basi kweli mimi nikawa tumetoka, tukawa tumekuja mpaka hapo Sinza hapo Ambiance. Nimefika pale wakaninunulia soda. Wakaninunulia soda mimi. Wakaniambia kaa hapo. Kweli tukawa tumekaa, tulikuwa tuko wanne. Wawili wale wakawa wameshapata mtu wakaondoka. Mimi nikaa nimebaki mimi na huyo mwingine. Sasa kuna mkaka hivi alikuwa yuko pembeni.
Kwani kuna kesi ya malaya?
Polisi hawapiti huko?
Wanapita wanatukamata tena wanatulaza ndani siku 7. Wanachukua hela zetu basi maisha yanaenda.
Wanawakamata kwa kesi gani kama unasema hii kazi malaya haina nani?
Ndio wanatukamata tuambie sio wazurulaji, mara sijui nini, yani vitu vingi vingi tu havieleweki.
Umewahi kukaa ndani
Nishakaa sana tu.
zaidi ya siku 7? Ukitoka kuna rudi tena.
Narudi tena, si kazini, mtoto wangu hapo ni mtoto wangu anasomaje?
Hii hali wewe unaichukuliaje yani kwa hivi unavyozunguka zunguka unafanyia hivi tunaichukuliaje wewe kwako?
Ndio changamoto za maisha, nishakwambia hamna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi nimechukua ni changamoto ya kazi yangu. Mimi kwa kweli sijajua. Ila wanasumbua Wanasumbua, sijui kama wanasumbua. Nini ina maana mimi wakati nakuja hapa nimekuta watu wengine.
Hawasumbui?
Yaani watu wengi wengi. Kwa hiyo unaona huu mtaa yani ndo kazini. Yaani naona watu wengi tu wanakuja maeneo haya.
Unaweza ukatuambia labda wateja wenu ni watu wa wapi sana, labda mkajua labda
Yaani wa sehemu zote, wame za watu, kila kitu, sisi ndo wateja zetu. Wote, hata wewe unaweza kuwa mteja.
Yeye ndo kasababisha. Mimi mpaka leo namlaumu yeye sana.
kweli.
Kwa sababu kama yeye angekubali kuwa na mimi katika ile hali, mimi nisingefika hadi kule kwa marafiki zangu. Marafiki zangu wasingenifikisha hadi huko.
Kwa hiyo ina maana
Kwa mimi naweza nikasema ningeendelea kuwa na yeye, umeona, na ningezaa. Lakini sasa yeye aliniacha.
kwa unamchukia sana.
Napata vibaya mno.
Unawahi kukutana naye toka nani?
Yeye nishakutana naye.
Amewahi kuuliza kuhusu mimba?
Ashauliza na anataka turudi, anataka kunioa mwenyewe anavyodai. Kwa baba, naomba unisamehe hivi na hivi, ila naomba unisamehe nikuoe tuishi.
Ah, sawa sasa. Ila mimi naamini kwamba ni changamoto za maisha, lakini sidhani kwamba eti unasema sijui kama unavyodai wewe eti kwamba wanaume wote wako hivyo, sio kweli.
Mimi
Wote wako hivyo.
naogopa. Naona ipo hivyo wote.
Unaogopa. Oh, sawa. Labda kitu kingine cha mwisho Aziza, wazazi wako wote wapo?
Mimi wazazi wangu wote washafariki.
Ni muda sana. Kwa ulikuwa unalelewa na nani?
Mimi nilikuwa nalala na mama wangu mkubwa, baba yangu mkubwa na shangazi zangu.
Wote au wapo?
Wapo.
Wanajua unafanya hii kazi?
Bado.
Eh?
Hakuna ndugu yangu hata mmoja anajua.
Wakupigia simu, Aziza mwanangu, nina shida na 10,000 hapa nisaidie.
Nampa.
Unampa. Na anajua unafanya kazi gani, kwamba unaitwa wapi, sitaki kwenda.
Wao wanajua mimi nafanya kazi saluni.
Na wewe unamwambia niko saluni. Si ndio? Ah, okay. Tunakuja kutembelea mwanangu hapa saluni.
Sasa hapo ndo shida, nishakimbiaga.
Umekimbia. Kabisa kabisa. Ah, Aziza.
Nishakimbia, nimerudi nyumbani. Sasa anti yangu ananiambia, mwanangu nimenunua rasta nataka unisuke. We, yaani nilikimbia.
Ukamwambia nimesafiri shangazi. Eh.
Kweli iko hivyo, ila tu anajua mimi nafanya kazi saluni.
Aziza, kazi zipo nyingi rafiki yangu. Kiamu yeye unataka uache kazi. Kwanza mimi nani nasema kazi ya, kama unavyosema changamoto hizo zako ulizotuambia hapa. Mara kupigwa, mara kuibiwa simu, kunyang'anywa pesa na nini vitu kama hivyo. Wewe unahisi utaendelea kufanya kazi mpaka muda gani?
Amna, itafika tu muda, kwa sababu itafika tu muda nitaacha. Nikishakamilisha kila kitu changu ninachokitaka.
Kitu gani ambacho unakitaka labda kukamilisha kitu, kwamba kuna mtu anataka, oh, mimi nataka nikusupport, achana na kazi.
Hamna. Hamna vitu kama hivyo.
Zipo. Kuna watu wengine wanafanyia, wanasaidiwa.
Hamna.
Mtu yeye kama akatazama hii akasema hapana, mimi nahitaji nimsaidie mtu.
Hapana, mimi nitamaliza mwenyewe tu.
Eh?
Nitamaliza mwenyewe.
Unataka kufanya kazi kitu gani labda au biashara gani ambayo unataka kufanya kutokana na hii?
Ni biashara yangu sasa siwezi kuambia, ila mwenyewe tu nimeshajipangia kuna kitu changu nikikifanya, nikishakimaliza basi.
Unataka kuuza nguo au viatu? Unataka kuuza nguo au viatu?
Hapana, wala sipo huko kote sipo.
Sinza au unataka kufungua saluni? Aziz. Saluni ya kike inalipa au unataka kufungua?
Saluni mimi nitaka kufungua hata sasa hivi nafungua.
Kwa sababu na akiba ya kutosha.
Hey, ila bado naona
Kama milioni ngapi hivi?
sawa mambo yangu babu.
Aziza, sasa tushirikisha.
Hapana.
Eh?
Hayo ni mambo yangu.
Mambo yako peke yako. Wengine hatutaki kabisa tujue. Ah.
Hapana.
Okay, asante sana Aziza. Nashukuru kwa muda wako, kwa kushare na sisi. Lini unaweza kutuambia labda utakuwa umeshaacha hii kazi, tuje tuseme bwana yule mtu ambaye tulikuwa naye sehemu fulani, hakika Mungu kamtoa kwenye ile hali, sasa yuko sehemu nyingine.
Kwa mwaka huu nitakudanganya, hata kwa mwakani nitakudanganya, ila kwa mwaka utakaokuja kesho kutwa nitaacha.
Kabisa.
Nikishazaa tu nitaacha.
Unapimaga kuhusu virusi vya ukimwi labda?
Mara kibao sana.
Kweli? Uko safi kabisa. Sasa mimi nataka nikuoe Aziza.
No.
Eh?
Sio kweli.
Sio kweli? Mtu anakuja yani pap, Aziza nataka uache shughuli, nataka nikuweke ndani nikuoe, tutengeneze familia yetu. Wanaume wapo.
Kwa kweli sio kweli, tutaishi tu lakini hakuna.
Huwezi kuacha. Kwa sasa hivi Aziza hauna mpenzi.
Sio kweli. Mpenzi ni naye
Anajua unafanya hivi?
anajua kweli,
Hebu tuambie vizuri, anajuaje yani Aziza?
anajua kwa sababu mwenyewe alikuta huku huku, alikuja kanunua hivyo.
Alizika na show. Kweli eh? Sawa. Asante kwa time yako. Nashukuru sana. Usiinuke. Ya, kama ulivyoweza kumsikia dada yetu hapa, changamoto ni nyingi katika maisha. Ni nyingi sana mtazamaji. Nafikiri unaweza kujifunza kitu. Kwa kifupi mwenyewe anakuambia hii kazi haipendi, haitaki, anaichukia. Anafanyaje sasa? Hamna namna. Ila mimi nikasema ni yeye tu kaamua kwamba ifanye hii kazi, lakini sio kwamba eti kuna kazi, hamna kazi zingine ambazo akazifanya. Sijui kwa kuwa mtazamaji, tuambie kwenye maoni yako hapo, ukatoa kwenye comment, tuambie wewe unachukuliaje hili swala. Tuko maeneo ya Sinza Afrika sana, Kona Bar au Ambiance. Haya ndio maeneo ambayo wengi wanayafahamu, na hili eneo ni eneo maarufu sana kwa hii shughuli. Wanunuzi wapo kama wote. Mnapata wanunuzi wengi
Si nakwambia inategemea na siku.
na siku. Na unaweza kutuambia bwana wanunuzi gani ambao wanakuja sana na kujaga, wengine labda wameoa, wengine hawajaoa.
Wengi wa bwana, sababu mtu anakuja na lipete lake kabisa la ndoa.
Eh? Oh, bwana, kumbe wengi wameoa, wanandoa. Sasa sijui anakimbia nini kwa mke wake. Sijui ugomvi. Anyway, wengine hatujui, ila waliopo kwenye ndoa wanaelewa. Tuambie kwenye maoni hapo, nini unachukuliaje hili swala? Je, serikali ifanye nini? Kwa sababu hili swala sidhani kama ni la kawaida, lakini nikukumbushe tu kwamba hivi hakuna serikali ambayo inachukulia hili swala lifanye au lifanyike, ila hakuna nchi ambayo ukienda hakuna sehemu za namna hii. Kila sehemu zipo, nchi yoyote, ila sema ndio hivyo wanajificha. Asante, langu jina ni Amani Sadati, nyuma ya kamera ipo King Charles. Asante sana.